Waliosababisha watoto wao wote wanakuja hapa kwa ajili ya kuangalia taratibu za dini, kupata hamasa. Mimi ni mwenyekiti wa hamasa BAKWATA wilaya ya Kilindi, lakini pia tunasema kusema kwamba tunaangalia ni wakina nani ambao wenye nguvu ya kuweza kuangalia watoto kwa mfano kama hivi. Hii ni picha moja nzuri sana, tunashukuru sana, alhamdulillah. Kunguru wameshindwa kufanya hivi. Tumeingia pale tukakuta shehe wa kata, mwenyekiti pamoja na katibu wake hawana lolote lile walioliandaa. Na wapigia simu wenzangu, nikuteni barabarani hapa ili tufanye mhadhara tuondoke. Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa wanasema kwamba labda Kanyolo anafanya kampeni. Kanyolo hafanye kampeni. Kanyolo kaamua kurudi kwenye dini jamani, na akasema hatagombea tena masuala ya ubunge, hayataki hata kuyasikia. Kasema hataki hata kuyasikia kwamba kuna mataratibu za uwezo wa bunge nini na nini, hayo masuala kasema hataki hata kuyasikia, bali anafanya kwa ajili ya la ilaha illallah Muhammada Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kuna mwalimu ambaye unatakiwa tumsimamishe kwanza, huyu hapa kwa madrasa, tunakuomba uje shehe hapa. Mwalimu wa madrasa ya Mheza, jopo hili nataka nimkabidhi mwenyekiti wa kijiji awe naye hamasa wa kumjua huyu mwalimu wa madrasa anapataje mshahara wake. Si mmoja tu hapa, ni mwalimu mmoja tu wa madrasa hapa. Sasa shehe, na nakukabidhi mwenyekiti wa kijiji cha Mheza, ukae na jopo wote mkae, hafu mnabuni ni mbinu gani tutakayesababisha huyu mwalimu wa madrasa hapa asitoke. Wengi wameshatoroka huko vijijini, huko nilikotoka wengi wameshatoroka. Sababu ya kutoroka ni kwamba hamna hata sabuni ya mwalimu. Kwa hiyo naomba muangalie sana huyu mwalimu, muwe naye, mumpende. Mtakapompenda huyu mwalimu wa madrasa atatoa vitu vikubwa sana ndani ya kijiji hichi cha Mheza. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea kufanya zoezi letu. Tumeanzia Kikunde, lakini tuna vituo 25. Tuna vituo 25, lakini mwisho wa vituo vyetu tutakomeshea pale Kwediboma. Tunaleta hamasa na wengine ambao wale ambao ni walimu wa madrasa, kwa mfano kama Changanyikeni, wapi na wapi, sawa bana, tunaomba tuwe mahali pamoja sana. Tunataka tuunde umoja wa walimu ndani ya wilaya ya Kilindi, lakini umoja huu wa walimu ambao tunataka tuunde, tunataka tuchukue walimu waliosoma BAKWATA online. Tunaunda umoja ule, halafu tutafungua akaunti yetu ya benki. Tutakapofungua akaunti yetu ya benki, mwalimu atakapokuwa anaumwa, tuwe na uwezo wa kuweza kumchukua na kumpeleka hata Muhimbili na kumtibu na kumrudisha pale tulipomtoa. Kwa hiyo umoja huo tunaweka mikakati, itakamilika ndani ya siku mbili tatu, itakuwa imeshakamilika. Tutawaita walimu wote wa madrasa, basi tutafanya zoezi hilo, itakuwa linaendelea. Shehe wa kata ya Mheza, tunakushukuru sana kwa sababu ni mmoja wapo wapokeaji wa wageni vizuri, na shehe imamu wa msikiti wa Mheza, alhamdulillah, kwa sababu ni mmoja wapo wa kuweza kupokea wageni vizuri. Tunakushukuru sana, asante sana. Pambana na dini shehe, pambaneni na dini. Lakini mimi pia nasema kwamba kitu kimoja, ninapenda hata kwa siku nyingine nikija, sipendi kuona kwa mfano mzee wa shehe wakati anasimama kwenye mimbari anatoa hotuba. Hicho kitu kwa kweli sikipendi kabisa mimi. Ninapenda nikija hapa nakuta vijana ndio wanayesimama ndani ya mimbari wanatoa hotuba. Hilo swala kwa kweli nitakuwa naridhikana nalo na nitakuwa nafurahi sana. Mzee tena avae miwani jamani. Avae miwani asome hotuba. Vijana wapo? Hapana. Tuwe makini sana.